Haswa kizazi cha Gen Z wamejitokeza ili kuandamana wakikumbuka wenzao ambao walikufa ama waliuawa wakati wa maandamano ya mwaka jana. Na kama mpiga picha wetu anavyoweza kukuonyesha ni kuwa katika mahali tulipo ni katika mtaa wa Keno, na Keno ni kiingilio cha Mlima Kenya, kwani hii ndio kiingilio cha kaunti, hiki ndicho kiingilio cha kaunti ya Murang'a, kaunti ya Kirinyaga, kaunti ya Nyeri, kaunti ya Embu na vile vile kaunti ya Meru na kaunti zingine. Na wafanyibiashara hapa wamejitokeza, biashara zinaendelea kama kawaida, na ningependa tuweze kuzungumza na wakazi ambao wanaendelea na kazi zao za kila siku ili waweze kutufahamisha wanaona huku mambo yanaendelea kwa njia gani. Tukianza na mkazi wa kwanza hapa, tuanze kwa majina, utuambie, simamia hapa, tuanze kwa majina, ukitazama pale tuambie unaona hapa hali iko namna gani?
Kwa majina yangu naitwa Reverend Misheki Kimori. Mimi ni mkaaji wa hapa Keno, lakini vile nimeonelea biashara haiendi kama kawaida, ni kwa sababu watu wanauoga na vile jinsi walisema watatokea, na ningetaka kusema ya kwamba wana haki ya kutokea ili wakaweza kujieresha, sababu wale watu wanatutawala wanafikiri hizi enzi ni zile tu zilikuwa za zamani. Ni vizuri wafahamu ya kwamba tumetoka kwenye zile enzi za watu kufinyiliwa na tuko enzi zingine, na ni enzi ya Gen Z. Kwa hivyo mimi nasema ya kwamba ni haki yao waandamane, wajiexpress vile wanataka Kenya itawaliwe, lakini sio vile viongozi wanataka, ni vile Wanjiku wanataka kutawaliwa. Kwa hivyo mimi nasema ni vizuri watu wao wanaandamana Gen Z wapewe ulinzi na serikali. Ile kitu hatutaki ni fujo, na hata kama ni askari kuna vile wanastahili kuhandle hiyo issue, sio kuua watoto wetu. Kwa hivyo tunataka kusema wapewe ulinzi, waandamane kwa amani, na watakapofika jioni tusikie hakuna mtu ameuawa na polisi.
Asante. Asante sana. Nikubalishe niweze kumshirikisha mkazi mwingine hapa. Tuanze kwa majina. Tumeona wiki jana kulikuwa na maandamano, simamia hapa, na tukapata kuna wale vijana ambao walipigwa risasi na maafisa wa polisi. Wito wako kwa vijana ambao watakuwa wanaandamana hii leo, wito wako kwa maafisa wa polisi ni upi?
Maandamane ni akili kihoto.
Tuanze kwa jina.
Mimi naitwa Jogu Dongo, kwetu ni hapa Keno, na Keno kuko sawa, hakuna maandamano, tumetulia, tunafanya kazi, tuko na shughuli zetu, kila mtu anaendelea na shughuli zake. Lakini kwamba mimi ningesema ya kwamba hawa watoto waachiliwe tu wafanye maandamano yao kwa amani na waache kuuliwa. Juu sasa hata mkienda kuwaua, kesho yetu ile tunaangalia tutakuwa tu kama kumaliza nchi. Kwa hivyo ningeomba serikali iwalinde, iwazuie vizuri, wafanye maandamano yao, masaa yao ikiisha warudi nyumbani. Mambo ya kuua hiyo ni mbaya, hiyo siwezi nikasapoti mimi kama Mkenya, hiyo ni mbaya. Tungeomba amani kama hawa watoto, si unaona hawana vitu, hawana vipo, hawana nini. Wale watu wanakuja kuchochea ndio wanaleta vita, lakini hiyo tungekemea kabisa. Tungeomba kuwe na amani.
Pengine wewe unafanya biashara gani na leo biashara yako inaendelea vile huwa inaendelea siku zingine?
Mimi kazi yangu huku ni kubeba takataka, lakini kazi yetu si tunaendelea vizuri. Hakuna ubaya kwa kaunti, kwa nini? Si tunaendelea vizuri.
Pengine tukimalizia, tumeona viongozi, kuna wale ambao wamekuwa wakitumia lugha ya kutusiana na wanaleta mgawanyiko kati ya Wakenya. Wito wako kwa viongozi ni upi mkiwa Wakenya?
Mimi ningewaomba watuliwe na amani. Uchaguzi utafika tu 2027 na hiyo ndio raia wataamua. Kwa hivyo ningeomba amani mimi.
Amani.
Amani.
Asante sana. Na ni hali ilivyo hapa mjini ama mtaani Keno. Wakazi wanaendelea kusema kuwa cha muhimu ni kuwa na amani, na kama vile ambavyo tumekufahamisha ni kuwa katika mtaa huu wa Keno biashara zinaendelea, vijana bado hawajajitokeza. Kile tutafanya ni kuendelea kuweka jicho letu katika maeneo tofauti katika kaunti ya Murang'a, mtaani Murang'a, maeneo mengine kama vile eneo la Gatanga, Kandara, Kigumo, Kangema, Mathioya, Maragua na maeneo yote, ili kuhakikisha kuwa kukuletea taswira ya vile mambo yataweza kujitokeza na tuweze kukufahamisha pindi siku inaendelea. Kwa niaba ya mpiga picha na vile vile kwa niaba ya runinga ya TV47 kutoka hapa mtaani Keno, kaunti ya Murang'a, jina langu ni Robert Gakure, nikirudisha usukani kwako Joash Onsare na Linda Alela.
Asante sana Robert Gakure. Wanajiita doa biashara, wale kwa kawaida hawana.